Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Jambo kabisa, jambo kabisa, ndugu mpendwa, rafiki mpendwa, wewe ambaye uko nafata hizi mavideo ya shene yetu Swa ABC Swahili ili kuweza kujifunza kusoma na kuandika, au wewe ambao ulijiabone sababu uko unasaidia wengine ambao unajua wako katika eneo yako au mjamaa yako au marafiki yako ambao hawajui kusoma na kuandika. Ikiwa unajua kusoma na kuandika lakini unajiabone juu ya kusaidia wengine, ile njo upendo ya kweli. Inaonyesha kama unawapenda kweli na hawataweza kusahau zawadi ambao unawapatia kuwasaidia kujua hii site. Wao wenyewe kwa kuwa wajui kusoma na kuandika huenda hawangeijua, na vile wanaijua kupitia weye na wamejua kusoma na kuandika kupitia weye, basi hawaweze kusahau katika maisha yao. Shene hii imesaidia watu wa mingi sana mdunia kuweza kujua kusoma na kuandika. Imesaidia wazazi wa mingi sana kuzoeza watoto wao kuweza kujua kusoma na kuandika. Na wewe ikiwa na mtu yeyote kufamilia au mujirani au rafiki ambaye hajui kusoma na kuandika, usimwachilie, umsaidie kujua shene hii na akuwe anafata kuizi mavideo za Swa ABC Swahili. Leo tuko nafundisha somo ingine ya mupya, namna ya kama tunachanga herufi me na herufi we inaleta sauti gani? Herufi me na herufi we kuichanga pamoja inaleta sauti gani? Ile tuko tunapenda kujifunza. Hii ni me na we ya herufi ndogo, na hii ni me na we ya herufi kubwa, na wazo najua ile sababu kuko video tulishafundisha me na herufi na video tulishafundisha we. Sasa me na we kuichanga pamoja inaleta sauti mwe. We na me na we, me na we kuchanga pamoja na kuya mwe. Mwe. Sawa. Sasa ikikuwa na a inakuya mwa. Ikikuwa na e inakuya mwe. Ikikuwa na i inakuwa mwi. Ikikuwa na o inakuya mwo. Ikikuwa na u inakuwa mu. Mu. Manake hapa ni mwa, mwe, mwi, mwo, mu. Mwa, mwe, mwi, mwo, mu. Mwa ni me na we na a. Mwe ni me na we na e. Mwi ni me na we na i. Mwo ni mwe na we na o. Na mu ni me na we na u. Sasa hapa ujikaze kwanza kusimamisha video, kisha ujizoeze kuandika mwa, andika pia mwe, andika pia mwi, andika pia mwo, na uandike mu mu papie yako. Uandike mzuri, ujikaze mpaka unaiandika mzuri. Ukishamaliza kuandika, urudilie kuisoma mara mingi mpaka ujue kutoa sauti ya mwa, sauti ya mwe, sauti ya mwi, sauti ya mwo na sauti ya mu. Tunakuchunga, andika na ujizoeze kusoma mpaka uijue, ndio utakaye tena kuendelesha video. Asante kwa kujizoeza. Uko mwanafunzi mzuri na kwa kweli uko unajua kusoma na kuandika vizuri sana, na niko hakika kama ikiwa ulisha kuangalia mavideo yote yenye imekwisha kupita tangu video ya kwanza ya kufundisha kusoma na kuandika mpaka hii video ya 44 yenye tunakuwa kuayo, ulishajua kusoma na kuandika mambo mengi, na kubakilia tu maherufi za kidogo kidogo za kuchanga ndio zinaweza kuwa zinakushinda, na ni zile tuko tunafundisha sasa. Sasa hivi tunafundisha kuchanga herufi me na we inakuya mwe. Sasa ikikuwa na a ulishajifunza, ulishajua inakuya mwa. Okay, ikikuwa na e ulishajifunza inakuya mwe. Sawa. Ikikuwa na i inakuya mwi. Ikikuwa na o inakuya mwo. Ikikuwa na u inakuya mu. Sawa. Sasa ana mfano ni hii mwamba. Aha, mwamba. Tunajua vile kila mara inasemwa ile neno mwamba, vile ndio inaandikwa mwamba. Ingine mfano mweneo, mweneo, vile nayo njo inaandikwa. Ingine mfano mwili, mwili inaandikwa ni hivi, kuchanga me na we na i, mwili inaandikwa vile. Ingine mfano mwana, mwana Inaandikwa vile. Kwa mfano, hii mfano tuliandika ni ya mrefu kidogo, inasema mwana ni wa mwanamke yo. Ulishaona pale, mwana ni wa mwanamke yo. Eh? Ndio vile sasa tunarudilia, mwana ni wa mwanamke yo. Iyo iko sawa. Habari ya kushangaa, unashangaa, unafurahi iyo. Eh? Mwana ni wa mwanamke iyo. Unaona hapa kunakuwa herufi zetu tumejifunza, kunakuwa ile mwa, kunakuwa pia mwa, mwana. Utajua isoma na kuiandika kama unajua me na we kuichanga pamoja na mwanamke, na utajua kuisoma kama unajua kuchanga me na we na a pamoja. Aksanti. Ni ile tunasoma somo ya leo, me na we ikikuwa na a inakuya mwa, ikikuwa na e inakuya mwe, ikikuwa na i inakuya mwi, ikikuwa na o inakuya mwo, ikikuwa na u inakuya mu. Sasa tulileta mfano mwamba, mweneo, mwili. Mwana ni wa mwanamke yo. Mwana ni wa mwanamke yo. Sawa, ni vile tunajifunza somo ya mzuri ya leo sana. Basi ikiwa huyajiabone, unaweza kujiabone na kuko natuandikia message. Kama hii video inakufurahisha, unaweza kutujulisha kwa kuweza kugusa kidole cha kusema j'aime, ili tuone kama kweli mnafurahia video kama na hizi zenye kusaidia watu kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Tunarudia mara ya mwisho, tumejifunza herufi me na we kuichanga pamoja. Ikikuwa na a, me na we na a inakuya mwa, me na we na e inakuya mwe, me na we na i inakuya mwi, me na we na o inakuya mwo, me na we na u inakuya mu. Ni kusema mwa, mwe, mwi, mwo, mu. Mfano, mwamba, mweneo, mwili, mwana ni wa mwanamke hiyo. Sawa, ni vile. Kama kuna kwa herufi yenyewe uielewe sawa iyi au iyi au iyi, herufi sawa vile ile. Kama kuna kuwa tu herufi fulani yenye uielewe, ni kusema kuko video fulani yenye uyaiona, tafuta ile video mshene yetu mpaka uelewe mzuri pia ile herufi, sababu hatutie mifano ya maneno yenye hatuyafundisha. Tuko natia mifano yenye iko na maherufi tu zenye tulishafundisha, hatutie mfano yenye iko na herufi yenye hatuyafundisha juu isiweze kukuvuruga. Asante sana kwa kufuata hii video, uirudile mara mingi mpaka uelewe mzuri kusoma na kuandika hii herufi mwa, mwe, mwi, mwo na mu. Asante, tukutane pia juma yenye kuja kwenye video ifuatayo.